And in other news, a section of elders drawn from Samburu, Isiolo, Marsabit and Laikipia counties gathered at Lake Kisima in Samburu County in a meeting meant to find a lasting solution to the insecurity witnessed in the counties. The elders expressed regret over the number of people who have died while hundreds are displaced by banditry and wars among pastoral communities.
At Lake Kisima in Samburu County, in performing the traditional Maasai chant, a section to tradition and spirit. But these chants are peculiar. This is not an
Ukiona Samburu Council of Elders wanakuja hapa, wanaamini ya kwamba kile watapitisha, kile wanaongea, wako na Mungu hapa. Kwa hivyo I just want to say this is a sacred lake ambayo Wasamburu wanaamini.
The elders are here to talk to each other and probably communities to at least find a lasting solution to endless conflicts and banditry long associated with Samburu, Marsabit and Laikipia counties.
Na watu wengi sana wamepoteza maisha. Hiyo ndio kitu tunasikia mbaya sana. Vijana wetu wengi, utakuta hata familia moja walikuwa na vijana kama saba, sasa hii hakuna mtu ako, watu wameisha. Na hatuoni huko mbele hii shida itaisha lini.
Shida gani imefanya sisi wazee kushindwa na kazi yetu ya wazee tangu, na tunawezaje kurekebisha haya maneno ndiposa tuweze kupata ukweli na uongozi wa wazee katika kaunti ya Samburu.
Hundreds of families in the said counties have no decent place to lay their heads after being displaced.
Amani inamaanisha mchanga zetu, mali zetu na watu wetu. Tumekuwa na msukosuko aina yoyote na majirani zetu. Mfano area hiyo Poro, watu yetu wanabeba title mfukoni na tumekaa kama marefugee.
The elders are appealing for the government's intervention to restore peace and harmony among pastoral communities.
Tumeandikia county government, lakini hata tunataka tu tusaidie hata na national government, lakini hawajakataa. Upande ya DC walikuwa wametuita mara mingi, lakini tunataka tu tuwe pamoja, tushirikiane tu, ili tupate uwezo ya kufika mahala hizo.